Unaambiwa tu hata omba, na ni mtihani rahisi. Mkikaa kwangu na maneno yenu yakae ndani mwenu, basi ombeni kile chochote mnafanya nini, mnataka na mtafanyiwa. Sema nitaomba vile sijawahi omba, na nitakaa na Yesu.
Nitaomba vile sijawahi omba na Yesu.
Haleluya!
Amen.
Sema Yesu nisaidie nikae vile unapendeza.
Yesu nisaidie kae vile unapendezwa.
Haleluya!
Amen.
Ukikaa ndani ya Yesu utakuwa tofauti na watu wa kwenu, utakuwa tofauti na watu wa kijiji ya kwenu, kwa sababu nuru ya Bwana ikikaa ndani yenu, nuru ya Bwana ikiwa ndani yenu, mambo inabadilika my brother. Sema haleluya.
Haleluya.
Hata mimi naona wao wanakuja kuwa mhubiri kama mimi tu, utakuja kuwa kimtu kisilani kama mimi, kina upako wa Mungu. Unajua mtu amebeba upako si mtu rahisi hivi. Eh? Ndio unasikia Yesu anasema mkienda hapo mkute mtu hana moyo wa kula. Ukiona nimekuja kwako kosa kunipea chai msichana, ujue hapo nimeacha laana. Hata siwezi ongea nikiamka maji. Utueleza huyu mtu hakunipa chai. Haleluya. Ndio naona sitaki kwenda kwa Jolini, sitaki kwenda kwa mtu mwingine.
Amen.
Mimi nakaanga hapa kanisani, ukitaka kuja kuniona ukuje unione hapa. Maana mimi sitaki nikuje kwako unikwaze bure. Uanze kulaaniwa bure na Mungu. Haleluya. Na hiyo ndio ninakwambia, nimetangulia kuambia hapa. Naweza nikaongea ukakosa kunielewa. Wacha hiyo kuja kwangu, uwekee ugali na sukuma ule hapa. Wacha nikwambie. Eti mimi nakwambia. Wahubiri wanajua jinsi watu wanaisha na hawaambiangi watu. Mimi nakwambia kitu nitakachomaliza. Maisha yako yote ukitaka uishi, jifundishe kwenda kukaa kwa pasta. Unakula. Wacha pasta akuite, aseme leo watoto wangu kujeni tukule, tukunywe chai na nyinyi. Akupeleke kwa hoteli kwa hiari yake. Hiyo iko na baraka, maana amekubariki kama baba. Amekubariki. Ukienda kwa pasta wako ama unaenda kwa mama mchungaji, enda kwa duka pale. Fanya kama mzee. Mzee sijawahi kuona kwangu mikono tupu. Mzee Domi, hata huyu baba ni juzi tu alikuja kuniona. Lakini naye siku nyingine alileta kitu kingine. Wahubiri hawaambii watu hivi. Anasema dada, unaenda unakuja. Ndio unaona mimi hata nikuja kwako kwangu. Watu wengi hata wale mko kwa umekuja kwangu. Mimi naweza ona nimepita hapo nikusalimia, niingie kwa bedroom yangu nikae. Kwa sababu ya nini? Mimi ninajua ukiwa hapo kuna vile unaweza behave ni kulaani. Na mimi sitaki laani. Mimi ni mhubiri, nataka ubarikiwe na Mungu wako. Siku zote ukienda kwa pasta wako, sisemi hauwezi enda, unaweza enda, lakini enda ukiwa na amri. Ingia kwa duka yako, kwa duka fanya kashopping kidogo, hata kama huna uwezo mkubwa, hata kama ni ya 200, enda umeshika. Ukifika kwa mama mchungaji mpatie. Usikubali mama mchungaji aende kwa duka akanunue maziwa yake, pesa yake ya pasta, ya sadaka ile mlitolea pasta zani, akununue maziwa kunywa chai. Enda na maziwa yako, make sure umepikiwa chai na maziwa yako umekuja nayo. Hapo ndio utakuwa na baraka. Haleluya. Siku zote unaenda kwa kuhani wako, tafuta kitu enda na yeye. Hata nyinyi washirika wangu hapa, kama unakuja kwa ofisi yangu, tafuta kitu njoo nacho. Ka kitu tu sema, baba nimekuja kukuona. Hii ni kikombe ya chai, kunywa tu. Atapokea kuambia Mungu akubariki. Siku zote utakuwa unatoka kwake na anga ya blessing. Lakini hii unakuta uka mwanyi kwithia ni imesa tu unainya usitumie jirani. Mako kwa ya ini na ina nenda kwa ya mesa upokea blessings yako. Vile watu wanaweza pokea baraka za Mungu, si watu kukaa hivi wakijiloka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ngojea ile kitu unaweza ni kile kuhani amekupatia. Nikikwambia saa hii tuende na wewe tukakule chai ni baraka. Ni mimi nimekushirikisha anga yangu. Lakini siku zote utaenda kwa mtu wa Mungu. Mimi nakufundisha. Sema hivi. Hata ukitoka hapo uende Kisumu, John, Ulijani. Si mimi naongea habari zangu. Naongea habari za mtu anaitwa kuhani wa Mungu. Huyu mtu anafanya nini kwa anga yako? Mtu ambaye ni kuhani wa Mungu. Kwa nini? Kwa nini mtu kama Elisha Muulize Naamani ama ni Balaamu. Watu wamejilaani kanisa. Ndota, ndota, ndota. Basi atakuwa na hata kuambia. Hata siku hilo anaongea na simu, sikiliza sauti yake, maana hakuna mtoto ajuaji baba yake. Si ni kweli? Si ni kweli? Wewe si unajua vile anaongeaga? Si unajua apostle akiwa na furaha na hana furaha? Sikiliza hiyo mtu vizuri sana. Watu wamejimaliza kanisani kwa sababu ya kucheza na mafuta. Na kanisa ikakuwa haikui kiroho na haikui kimafuta na haikui kifedha. Kwa sababu ya nini? Walioko ni wanafiki. Swali, ukaa chini upikiwe na mke wa pasta. Mke wa pasta, wewe uje kwangu. Ukae chini mama akupikie. Kuna kitu umetoka nayo hapo? Swali, kuna kitu umetoka nayo kwa hiyo nyumba? Wazee kama hawa wanaweza kuja na wapikie. Maana ni wazee na hawawezi ingia wapi? Kwa kitchen. Watapikiwa.
Niko na swali hapa kabla hujatoka. Hebu tatua hii kitandawili na
Soma na yeye, so long as huyo mtu ni anointed, ameanointiwa kuwa kuhani, hiyo mtu anaweza kukumaliza akijua amekumaliza. Hata usibebe tu pastor. Saa yote akienda anatoa pesa yake, tukunywe chai. Angalia roho yake inasema nini. Maana wewe ulimletea fungu la kumi, watatamani uikule. Angalia sauti yake. Ndio unaona wale watu waelevu hawakubali kuhani wao akiwa pungufu. Kuna watu waelevu sana, akubali pasta wake akiwa shida. Akiingia kwa kanisa, hapo sio nitalipa, anajua. Mtu yoyote ameitwa kuhani. That is ndio ninawafundisha. Maana silikuwa na watu hapa wameokoka kwangu. Lakini kama hakushika mafundisho, hey. Mimi nilisa kitanda nicheke hapo chaanguke na wivu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wasipoheshimu kuhani wa Mungu, hakuna vile wanaweza pokea mafuta ya Mungu akiongea. Isema pokeeni baraka. Na ule mtu tulikaa na yeye jana kwa meza hapa, analeta msemea kanisa hapa. Ule ndaka kanisani na baka vibaya. Unakuja kuongea msemea kwa nyumba ya pasta. Hata unachagua anga ya watoto wa pasta na unachagua anga ya mama mchungaji. Mwaka hii jaribu kuja. Jaribu kuja. Utaningojea hapa kwa ofisi. Si niko na ofisi. Wewe kaa hapa ningojea hapa nitakuja. Ongea hapa kwa ofisi. Kuja kwa nyumba yangu kama iko ushirika, hata hiyo ushirika nataka kuiondoa kwako. Kuja kwa nyumba ya pasta, umejiandaa kwenda kuona mhubiri, mama pasta, kumsalimia. Enda fanya shopping hata kama wewe ni mtu mdogo kifedha, fanya 200 hautakosa mashilingi na kamkate, beba. Siku hiyo ukitoka hapo utatoka na baraka ya Mungu. Maana umefanya kile Mungu anataka. Haleluya. Kwani anafanyaga vile nilifanya Sunday, nikaleta mbuzi hapa nikasema tule watoto wangu. Tule na nyinyi pamoja. Kama sasa nataka Mungu akinibariki nichukue viongozi, nipeleke kwa hoteli. Twende tukae na wao viongozi wangu. Wasome. Niwanunulie chai mimi. Tukiwa na jambo, si ndio? Twende kwa hoteli na tuogelee siku hiyo, mbebe nguo za kuogelea viongozi. Tutaenda kuogelea, tutafuta mahali iko swimming. Tutaenda. Kwa maana wokovu si kukaanga hapa na mapepo toka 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 kitu gani na umaskini. Mchukue nguo za kuogelea, mkisikia siku hiyo tunaenda, tunatafuta mahali iko swimming pool nzuri. Tutaenda kuogelea. Tukule nyama na tuoge. Tufurahie. Sema amen. Maana wokovu si vile watu wanachukua. Watu wengi wanasema hata kuogelea hiyo ni pepo. Sasa pepo aje? Ndio unaona kanisa imeshindwa maarifa na mataifa. Mataifa imeshinda watu waliokoka maarifa, ambapo sisi ndio tuko na Mungu. Na tunapaswa kuwa na maarifa zaidi. Hata Mungu kubwa, najenga kanisa kubwa, nijenge nyumba hapo mountain na nijenge swimming pool kubwa sana yangu ya kuogelea na washirika wangu.
Ile utaona niko na Wajaluo. Saa hii ndio sitaki kusikia mtu ananiambia iko kaploti kamoja. Mimi maono ile niko nayo saa hii, ukiniambia ploti moja kama unaniroka, siwezi kubali. Hata nikapata pesa ya ploti moja saa hii ya kanisa inakaa kwa benki mpaka nifikie ile maono mimi nataka. Maana sitaki kuenda kujenga kitu nianze kuzunguka akili tena. Nataka Mungu anibariki nijengee mtu nyumba Nairobi. Hata nikienda kwetu Kithyoko nitabakisha ya kwamba nilifanyia Mungu kazi Nairobi na kuna watu wanaendelea. Haleluya.